Na kwa nini ulimtoa jicho Majukumu?
Hayo maswali unayomuuliza mwenye uwezo wa kujibu ni mimi na sio yeye.
We ni nani? Inawezekanaje kufanana kwa kila kitu?
Huyu ni mimi na mimi ni yeye. Mimi ndo mwenye uwezo wa kucontrol mwili wake nitakavyo, na matukio yote yanayofanyika afanye yeye, nafanya mimi. Na kuhusu Majukumu, alikuwa anambaka Sati. Katika harakati za kumsaidia Sati ndo nikamtoa jicho Majukumu.
Je, unaweza kuniambia kuhusiana na siri iliyojificha katika familia ya mzee Ngame?
Kuhusu siri familia ya mzee Ngame mimi sijui, na hata ningejua nisingekwambia, ila kwa sasa nakupa onyo, mwache huyo, kwa sababu mwenye makosa ni mimi na sio huyo. Narudia tena, kwa sasa nakupa onyo, huyo mwache. Ukihitaji kunikamata, nikamate mimi na sio huyo.
Walianza winda toka mtoto kinda, kanitumbua macho, kanipa zawadi ya luninga kwa akili za utoto, nikaona sawa na alipohitaji kuruka nikawazima mbawa. Dunia ina watu nyoyo za viatu, hawana utu na wamekosa ubunifu. Huruma butu anaweza kuchinja kuku, yatima akampa miguu. Ukiwapa gari mimi nitakuwa abiria, ukiwapa nyumba nitakuwa mpangaji pia. Wape furaha nifute chozi nkilia, jua magumu naopitia, mi bado nakuaminia Baba.
Ewe Mola basi wape wao liwe zuri ya mabaya, basi wape wao. Ewe Mola basi wape wao liwe zuri ya mabaya, basi wape wao.
Yeah, mewapa laki wanaitaka na buku yangu kwa unyonge na wapa kimya vipi wanataka roho yangu, macho yanajaa machozi. Ewe Baba Mwenyezi nipe kivuli cha ushindi, maana kwangu ndo mkombozi. Hivi vita siwezi, naibiwa naambiwa mwizi, mwenye pesa ndo anakili, maskini afai kabisa. Hivi nani atampadili? Ukampa ndengu magari, Bakema ukampa baskeli, ukamkata miguu Jafari ambayo anasakia ugali. Wanakesha makanisani, wengine misikitini, Mola wajalie imani nao ushinde mtihani. Umasikini usiwe chanzo cha kukaa mbali yako, nitakuamini mpaka naingizwa kaburini. Wanakesha makanisani, wengine misikitini, Mola wajalie imani nao waushinde mtihani. Dear Lord.
Ewe Mola basi wape wao liwe zuri ya mabaya, basi wape wao. Ewe Mola
Kwa jinsi anavyoonekana huyu mtoto, walizaliwa wawili hao. Huyo mmoja yuko wapi?
Mimi mzee mwenzangu nilikaona mtoto huyo amezaliwa, kikaja kuzaliwa kidudu kingine ambacho hakieleweki, hakina kichwa wala miguu. Mimi nikaamua kwenda kukifukia, nikaja na mtoto ambaye ametimia huyu.
Mmefanya makosa makubwa sana.